Nikukaribishe tena katika chaneli yako pendwa kwa mara nyingine. Kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unatembelea, basi asante sana kwa kujiunga na familia kubwa, familia ya Shedy wa Pili. Cha kufanya tu bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu lililopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi utakapokuwa unatoa. Bwana, klabu ya soka ya Simba imetamba kwenda kutangaza jambo moja kubwa sana katika muda huu. Jambo hilo ni kuhusiana na mchezaji ambaye atakwenda kumtambulisha. Ahmed Ally alisema kwamba leo atakwenda kutambulisha wachezaji watatu, na katika hao watatu mmoja tayari ameshakwenda kutambulishwa ambaye ni mchezaji kutoka katika taifa la Magharibi akifahamika kwa jina la Augustine Okejepha, ambaye amekuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakizungumzwa sana katika midomo ya wapenzi, wanachama, mashabiki pamoja na wadau wa soka. Lakini Laina wamesema wanakwenda kutambulisha mashine katili. Hiyo mashine katili sasa inakwenda kutambulishwa hivi soon. Sisi hapa tutakwenda kukujuza ni mchezaji gani ambaye amekwenda kutambulishwa. Huyo mchezaji wenyewe anakuambia kwamba kishindo cha mashine katili kimechafua hali ya hewa kila sehemu. Hakika haijawahi tokea mchezaji kama huyu. Kaa tayari kumpokea kupitia Simba hapo saa 1 usiku. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba imetamba kwenda kutambulisha mchezaji mwingine ambaye wao wanaona ni mchezaji atakayeweza kuja kuwa na matumizi mazuri sana, na mchezaji ambaye atakayekuja kuwa miongoni mwa watu ambao watakao kwenda kuipa furaha klabu ya soka ya Simba. Tukiangalia Simba umemtambulisha mchezaji niliyokuambia huyo Okejepha ambaye yeye ameshajiunga na klabu ya soka ya Simba tayari, na kama yeye tayari Okejepha amejiunga na klabu ya soka ya Simba, wanatabiriwa kwenda kumtangaza mchezaji anayefanyika kwa jina la Elie Mpanzu katika muda huu hapa. Elie Mpanzu ambaye ndo wanasema ni moja ya tetesi ambayo imevuma sana, Elie Mpanzu kuja kwenda kutangazwa katika klabu ya soka ya Simba kama winga ambaye atakaweza kwenda kurithi nafasi za wachezaji ambao wameshaachwa kama vile Luis Jose Miquissone ama mchezaji kama Saidi Bazon Kinsa Saido. Kwa hivyo Okejepha tayari ameshatambulishwa na inasemekana Elie Mpanzu huenda ndio mchezaji ambaye anafuata, kwa sababu anataka kukamilisha ili swala la usajili ili waweze kutoka na kwenda pre-season kwa ajili ya kwenda kujiandaa na msimu mpya ambao utakwenda kuanza hivi soon. Katika wachezaji ambao wamewasajili Simba, wamesajili kutegemea na namna ambavyo wanahitaji kwenda kuboresha kikosi chao. Tumeona kimekuwa hakina matokeo mazuri, hakina mwendelezo mzuri kwa miaka yote mitatu mtawalia, lakini sasa ni muda wa kwenda kujenga kikosi na kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri hasa katika michuano ya ndani na michuano ya kimataifa ambayo watakwenda kushiriki hivi muda sio mrefu. Baada ya ligi tu kuanza watakwenda kushiriki michuano hiyo hapo ya kimataifa. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika chaneli yako pendwa ili tuendelee kuwa wote siku zote. Asante mpaka wakati mwingine. Bye bye.